Mtazamaji, natumai wikendi yako inaanza katika hali iliyo shwari. Ujambo, karibu katika DiraYaTandao siku ya Ijumaa ya leo, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2019. Naitwa Claire Faith Chengori, hii ni DiraYaTandao. Wakulima wengi katika kaunti ya Trans Nzoia wameshindwa kuendelea na kilimo hasa msimu huu wa upanzi kwa sababu wangali na mahindi katika maghala ambayo hayajapata soko. Anthony Elam ni mwanahabari wetu.
Mbunge wa eneo la Cherangani Joshua Kutuny amesema hii inatokana na bei duni ya mahindi huku wakulima wengi wakishindwa kununua mbegu na mbolea, akisema huenda tukashuhudia upungufu wa mavuno mwaka huu.
Ukiangalia maeneo mengi hata kule ng'ambo utaona kwamba wakulima wengi hata hawajaandaa, hawajalima, na ni hii imetokea kwa sababu ya bei duni ambayo ilikuweko ya mwaka jana na mwaka huu ya mahindi. Mahindi yamo mengi sana kwenye magala, na hii ndio imechukulia wakulima wengi kujipata katika hii hali ya taharuki.
Akiguzia hotuba ya rais kwa taifa hapo jana, Kutuny amesema rais hakuangazia wakulima, bei ya mbegu na mbolea.
Kwa hivyo jana nimemsikiza rais akizungumzia, lakini ukiangalia jinsi alivyozungumza kwa masuala ya ukulima, hakuzungumzia kwamba wakulima watapata fertilizer kwa namna ya rahisi. Asikusikia akitangazwa bei ambayo ni nafuu kwa mkulima. Haya ndio inatupatia wasiwasi. Kwa sasa ndio kuna upungufu wa mvua, lakini hata miaka zijazo, miaka zilizopita ama misimu ilizopita, watu hawakuwa wanaogopa mvua kuchelewa kwa sababu walikuwa wamejiandaa vya kutosha.
Mbunge huyo pia ameelezea kuwepo na hofu kwamba huenda kuchelewa kwa mvua kukaathiri upanzi msimu huu. Kutuny amekashifu halmashauri ya nafaka nchini kwa kuweka masharti makali na hivyo kuwazuia wakulima kupata mbolea iliyotolewa na serikali.
Halmashauri na nafaka, fertilizer ambayo imeletwa na serikali, wakulima hao wanyonge hawawezi kupata kwa sababu masharti ni ndefu sana. Unaulizwa mahali ulikosaliwa, ukuja na cheti chako cha kusaliwa, hata unaulizwa labda ukuja tena na PIN number, ukuja na makaratasi mengi, masharti yamewekwa ambayo wakulima wanyonge hawawezi kufikia. Kwa hivyo naona kutakuwa na tatizo kubwa sana tunapokwenda katika msimu huu. Asante sana.
Anthony Elam, DiraYaTandao.
Zaidi ya wanafunzi 450 eneo la Navakholo, kaunti ya Kakamega, sasa watapata matibabu kutokana na athari ya funza. Hii ni kwa udhamini wa Ahadi Kenya. Athari za funza katika eneo la Navakholo limekuwa kero kubwa sana, jambo ambalo limesababisha wanafunzi wengi kushindwa kuzingatia masomo yao.
Because at NSSF we have five pillars of CSR, that is education, sports, environment, health and social welfare.
It doesn't matter how much we are going to push these children to go to school, but as long as they cannot be able to walk, they cannot enjoy, they are not going to school in dignity, we are not going to achieve universal education for these young children.
Na kundi la vijana kaunti ya Nandi linafanya kilimo cha kisasa bila kutumia mchanga, hasa wakati huu ambapo eneo hilo linashuhudia ukame. Anthony Elam na mengi zaidi.
Wakiongozwa na Robert Choge ambaye aliteuliwa kuelimisha vijana wengine kuhusu kilimo na teknolojia, vijana kaunti ya Nandi wameamua kufanya ukulima.
There is this new technology of raising crops or seedlings by using non-soil medium. So it is a way of using water and fertigation. So the advantages of using soil-less method of farming or new technology, it is actually hydroponics, as you've seen in other farms.
Wakitumia teknolojia inayofahamika kama hydroponic farming, wanapanda mimea kama mboga ambapo mimea hunawiri bila mchanga.
You can raise fodder using hydroponics. There is no soil matter, it is only water that has been fertigated.
Wakati huu wa ukame, vijana hawa hunyunyizia maji na kusaidia kuzalisha chakula wakati wowote. Wizara ya Kilimo kaunti ya Nandi imesema kuwa itawafadhili vijana ili kuboresha kilimo biashara katika eneo hilo.
Tunashukuru kwa maana yeye ni mmoja wa vijana katika kaunti yetu ya Nandi ambaye amekuwa kielelezo, na tuko na mikakati ya kuweza kufanya kazi na yeye, kumpatia contract, na ile contract tutampatia kama kaunti ni aweze kuwa Yeye ndio kielelezo ama model farmer kwa hii sehemu, ili vijana, wamama na wazee wanaweza tembelea shamba lake, wanaweza kujifunza jinsi ya kukuza mimea mbalimbali, na tumejionea yeye ameweza kuadopt ile technology tunasema modern technology of farming.
Anthony Elam, DiraYaTandao, Ijumaa.
Kwa sasa mtazamaji, wacha tugeukie spoti ambapo mabao ya Roque Mesa dakika ya 41 na Pablo Sarabia dakika ya 80 waliwezesha Sevilla kupanda hadi nafasi ya sita kwenye ligi ya La Liga. Hii ni baada ya kushinda 2-0 dhidi ya Alaves uwanjani Ramon. Leganes wakashinda 1-0 mikononi mwa Valladolid, nao Real Sociedad, kumradhi, wakarejea kumi bora baada ya kuwalabua Real Betis 2-1. Sostin Wanji ni mwanaspoti wetu.
Sánchez Pizjuán se disputó el partido de la jornada 30 de la Liga Santander entre el Sevilla y el Deportivo Alavés. Batalla por estar la próxima temporada en Europa. La primera oportunidad, ahí la vieron, la tuvo el Sevilla. Está muy clara también de Jonathan Calleri. La buena intervención de Juan Soriano evitaba el gol. Y esta es la jugada de la primera diana del encuentro. Roque Mesa, que anotaba el primero del partido y su primer gol en Liga con la camiseta del Sevilla. Pudo llegar el segundo en ese remate de Ben Yedder. Sin embargo, Fernando Pacheco, con esa muy buena intervención, lo evitaba. Y esta es la jugada del 2-0 definitivo. Sarabia, que regresaba tras lesión, marcaba de esa forma su 10.º gol de la temporada para certificar el triunfo del equipo de Caparrós, que ha dirigido 3 partidos al Sevilla y ha obtenido 2 victorias. Un triunfo que le sirve al Sevilla para superar en la clasificación al Deportivo Alavés y situarse sexto con los mismos puntos que el Valencia y a un punto de la Liga de Campeones. El Deportivo Alavés, con la derrota, cae a la séptima posición de la competición. Pudo anotar incluso un tercer gol el equipo andaluz en esa maniobra de Pablo Sarabia, pero Pacheco detuvo sin demasiados problemas. Al final, Sevilla 2, Alavés 0.
Na mtazamaji, kila siku kumbuka, habari za spoti hukuja kwa udhamini wa Betin Kenya. Na iwapo ungependa kujiunga na Betin Kenya, ambacho unahitajika kufanya ni kutuma neno tandao kwa nambari 29456. Tuma neno tandao kwa nambari 29456. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na Betin Kenya. Mtazamaji, sina la ziada, nimetamatisha yangu siku hii ya leo. Naitwa Claire Faith Chang'ori. Tutaonana tena wakati mwingine. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Mwanja Wafula, asante sana.